YouTube.
Naam, karibu tena. Na sasa tuzamie hili ambapo leo kwenye makala ya kila wiki ya Shoka la KTN tunafichua safari ya aibu, njama za kifisadi na usaliti wa kiutawala unaoendelea katikati ya bunge la Kenya. Mwanahabari wetu Haman Kamariki na makala haya.
Karibu katika Shoka la KTN, na bunge la Kenya ndilo mti ambao tunaupasua leo. Jengo ni la karata tu, si mchezo wa kuigiza huu wala sarakasi, ni viroja japo vyaumiza. Bunge la Kenya si taasisi ya kitaifa, japo ni taasisi hiyo kwa maandishi tu na semi za hadharani. Hili ni jumba la karata, kamari inayochezwa dhidi ya Mkenya. Pia bunge limekuwa jumba la waoga, wahuni na vikaragosi, soko huru ambapo uaminifu wanadiwa na wale wasio na hata aibu wala majuto. Katiba ipo bayana kabisa. Kifungu cha 95 kinawapa wabunge jukumu la kuwakilisha wananchi, kusuluhisha matatizo yao na kudhibiti serikali kuu, mbali na kubuni, kurekebisha na kupitisha sheria. Lakini wabunge wetu wameivunja agano. Badala yao kudhibiti serikali, wao sasa wamekuwa kozi, kozi mwana madanda na kuwinda fedha haramu. Ama kweli kwao kulala njaa kupenda. Hawawakilishi wananchi, ila wanajidai na kujinadi kisha kujitia hamnazo. Ni waheshimiwa walioinadi heshima na hekima yao. Kumbuka mswada wa 2024 wananchi waliukataa katan, mashirika ya umma yakitia mkazo, wataalamu wakatoa onyo, lakini wabunge wetu walisikia sauti moja tu ya Rais William Ruto, wakaupitisha mswada na hata kuilimbikizia sifa za kuangusha miamba. Kilichofuata ni msiba ambao hata sasa ungalipo. Licha ya kukashifiana na kunyosheana vidole vya lawama, ulikuwa mwiba wa kujidunga usiostahiki pole, mwiba ambao hadi sasa familia za vijana wengi waliouawa na wengine kutokomezwa zingali na majonzi. Vijana waliojitokeza wasikike, wasiojihami, ambao walijitosa katika maandamano ya maafa, mauaji ambayo baadhi ya wanasiasa na hata viongozi wapotovu walizidi kuyashabikia. Hebu tuseme hivi, kumbuka kuwa licha ya maandamano, baadhi ya viongozi waliyageuza kuwa msingi wa matusi na kejeli. Tumseme Kimani Ichung'wah, yaliyotendeka ndio haya hapa.
Wale wengi unaona wakiandamana Nairobi wameshika simu ya iPhone, wanajiita Gen Z, wanafika kwa maandamano na Uber, wanatoka maandamano wanaingia KFC kukula kuku na minofu.
Na rais alipogairi na kutupilia mbali mswada huo, wimbo ukageuka, jamaa wakaanza kumpigia makofi. Mbunge wa Dagoretti Kusini John Kiarie alipasua mbarika kwa matamshi yake ya aina hii, matamshi ambayo ilikuwa ni kejeli kwa vijana wetu waliokuwa wamejihami kutetea haki ya nchi hii.
Some of the photos that we were seeing out of the streets, I can tell you as a graphic editor that they do not belong to this country. Photos were being taken off the internet and being edited and posed as Generation Z. I am a photo expert, Mr. Speaker, and I can point out to you photos that were edited to look like they were in the streets of Nairobi, but they were not.
Mheshimiwa, fumbo mfumbia mjinga siye mwerevu, tumeling'amua hiyo. Naye naibu spika Gladys Shollei akakiri bungeni kuwa kumwondoa naibu rais Rigathi Gachagua kutoka kwa kiti cha naibu rais kulitokana na amri rais. Ni kukiri utumwa au kuwa huru huria?
Your Excellency, I'm your loyal foot soldier. When you tell me speak briefly, I speak briefly. If you tell me Gachagua ende nyumbani, Gachagua anaenda nyumbani. So I always follow orders, and I will follow those orders today, and therefore I'll be very brief.
Uozo huu si upande mmoja pekee. Upinzani nao kwa upande wa pili mara nyingi hauna tofauti na chama tawala. Wanaandamana na rais kana kwamba utiifu wa Ikulu ni bora kuliko utiifu kwa wananchi. Ni ajabu kumwona mwanachama wa ODM akisema yeye yuko upinzani na kesho yake anapiga debe kusifia serikali. Wenyewe walikiri wakijigamba kuwa wanapitisha miswada kwa sababu rais alitaka.
Rais aliyewataja kuwa wala rushwa, nao wakapiga makofi kwa shangwe. Hata kwenye mtandao wa WhatsApp wabunge walionekana wakichukua maagizo moja kwa moja kutoka kwa rais na kuyatekeleza bila swali.
Mimi nilipiga yes na niliongoza wabunge 204 wa Kenya kupiga yes.
Wabunge wa kale waliopigania kweli wapo, na hawa wabunge wetu wa sasa wanafaa kujifunza kwao. Tuanze na Jean Marie Seroney. Alipoamriwa abadili kauli yake ya kuwa KANU imekufa, alijibu na nakuu, sio kosa kusema ukweli. Alisimamia kidete ukweli, akawa mkweli licha ya kuwa alifungwa baadaye. Martin Shikuku naye kwa upande wa pili, anayefahamika kuwa mlinzi wa wananchi, alifurushwa kwa kupinga mfumo wa chama kimoja. Hakuwahi kusujudia uozo huu. James Orengo naye alifungwa akipinga usaliti wa katiba. Alisimama kidete kwa kupigia debe mfumo wa vyama vingi wakati huo, licha ya hatari iliyomkumba yeye. Na tuseme hivi hapa katika shoka la KTN, kila mbunge aliyepiga kura ya ndio kwa mswada wa fedha 2024 na kila spika aliyekimbiza miswada kwa amri ya rais, wote ni wahaini. Kwa nini? Rahisi sana. Wamegeuza bunge kuwa soko la aibu. Ada ya mja hunena, muungwana ni vitendo. Na hilo ndio shoka la KTN. Jina langu ni Haman Kamariki.